Circle Online TV, karibu yako, pata kilicho bora.
Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Haya shime tujiunge pamoja, haya shime tujiunge, kujitenga hatari. Solidarity.
Makofi na vigelegele. Asante kabisa, tukae. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati wa maandalizi wa sherehe hizi kulikuwa na kamati mbalimbali. Moja ya kamati ilikuwa na kamati ya burudani. Kamati ya burudani imepanga kukuonyesha baadhi ya burudani kwa mujibu wa ratiba na kwa muda mfupi. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoenda kuingia katika sehemu ya burudani, ni mwalike mwanashairi mbobezi Mzee Jumapili atatu.
Naam kabisa, mtazamaji wa Circle Online TV, hapa tunaenda kupata burudani.
Katika moja ya sherehe ambazo huadhimishwa dunia nzima zisizo za kisiasa.
Burudani kutoka kwa mzee wetu wa hapa hapa Igunga ambaye tumeambiwa ataongea shairi lake ambayo amelitunga huko.
Tunapozungumzia siku hii ya Mei Mosi, ni vyema tukajikumbusha historia ya siku hii kitaifa, asili na chimbuko lake lilivyoanza zaidi ya miaka 200.
Na akitoka kuongea shairi lake, akitoka kuzungumza shairi lake mbele ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutapata naye fursa ya kuongea naye, tupate mawili matatu kutoka kwake. Karibu sana kwenye Circle Online TV. Twende tukaone shairi la mzee wetu. Karibu sana.
Mishahara yetu ni bora, ofisini tutafanya. Mei Mosi imefika, kauli yetu ni moja. Kazini twajituma, serikali mtujali. Walimu usiku twatoka, shuleni twenda ingia, hospitali twaingia, wagonjwa tunahudumia. Mei Mosi imejiri, kauli yetu ni moja. Polisi twajituma, usiku tunalindia, mali na raia pamoja, wote tunachunguza. Hizo kazi twaamini, bila shaka twajituma. Mei Mosi imefika, kauli yetu ni moja. Mishahara mtupandishe na vyeo mtupandishe, hilo ndiyo kauli yetu. Wapi tunakosea?
Piga kelele.
Sisi tunajituma, madaraja mbona tusogezwi? Mei Mosi imefika, kauli yetu ni moja. Toka miaka ya nyuma kazini naingia, mbona daraja sijapewa, nipandishwe la umoja.
Kutunza naruhusiwa. Kutunza naruhusiwa.
Chakula nyumbani nifanye, watoto waweze kuishi. Daraja tunayaomba na vyeo kutupandisha. Nchini amani hatuwezi kurudi nyuma. Taasisi zote tufanye ili nchi kujenga. Mkuu wa mkoa kaja, yeye ndiye atatusemea. Madaraja na viposho leo mtu thibitishe.
Bwana.
Tukika hivi kimya mtasema migomo yafika.
Tunza, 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 tunza.
Mdomo tumbo la shiba, hapo nitatulia.
Mkuu wa mkoa kanyanyuka.
Kufanya kazi najua, shuleni mimi naweza.
Kwa nini wewe usinyanyuke? Kama mkuu wa mkoa kanyanyuka, kwa nini wewe usinyanyuke?
Mei Mosi ya Simba, kauli yetu ni moja.
Karibu kwa ajili ya kutunza.
Rais wa mkoa huu ndio mkuu wa mkoa Samia, leo useme jambo si kutujali, sisi tuko pamoja, serikali kuijali. Kauli yetu ni moja, viposho mtujazie.
Oyo.
Twatoka nyumbani watoto tumewaacha, lau visahani tuweke, tusije tena kugoma, tuwe tushirikiane pamoja, kila sekta tutafanya. Samia Suluhu Hassan, kazi inaendelea. Kadi tamani natosha, kwa haya ninafupiza.
Kazi za Samia twapokea bila shaka zaonyeshwa. Mama yetu ni hodari na mama wa mkoa hodari, mama wa wilaya mkuu, wewe na kusifia. Wote tushikamane kwa pamoja, nchi yasonga mbele. Salamu kwa wafanyakazi, kazi iendelee.
Safi kabisa.
Kidumu chama tawala.
Haya. Bwana. Nawaza, shikilia kwanza, subiri kwanza. Nawaza huyu mzee kata kijana alikuwaje? Nawaza tu nafikiria. Yaani hayo hajaandika, yametoka kichwani. Na wala hakujiandaa. Sasa next time utajiandaa, utaandika, utakuja na mashairi mazuri zaidi. Safi kabisa. Hii ni kazi nzuri ambayo mzee wetu amekuwa akishirikiana nasi katika matukio mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa, haya ni baadhi ya mambo ambayo tumekuandalia siku ya leo pamoja na hadhira hii. Kwa hiyo burudani zinaendelea. Nashangaa mshikamano kwaya Teachers Group mmekaa na washangaa.
Naam, kama ulifuatilia na kuona shairi ambao wameimba mzee wetu mzee Jumapili hapa, naye pia nipo naye hapa, atatuambia mawili matatu ambaye ameweza kuyatamka. Mzee, shikamoo.
Marhaba, hali yako?
Salama, hongera sana kwa shairi zuri.
Asante.
Watu wengi nilikuwa nawasikia minong'ono wakiwa wanazungumza, mzee anaweza kutunga shairi kwa kutumia tu kichwa. Watu wanataka kujua umetunga kabla ya kufanya hii shairi, umeliandika kwanza ukalikalili ndio ukaja ukalizungumza, au umetoa tu kichwani?
Hili wala sijaandika kwa kalamu ya aina yote, bado tu ya kuweza kukaribishwa.
Naam.
Nikaona mazingira na inahusika nini leo Mei Mosi ni wafanyakazi kupaza sauti zao kuongezewa mishahara yao, basi nikalipeleka moja kwa moja kwa sababu taaluma hiyo Mwenyezi Mungu kanipa, na hata kuweza kusema kwamba nipewe dakika mbili tatu, basi kuandika mimi ndo mtungaji wa mashairi hapa Igunga.
Ndio. Sawa sawa. Tungaji. Kwa hiyo hili umelitoa kichwani.
Hili limetoka kichwani moja kwa moja.
Naam kabisa mtazamaji, hii mzee wetu kalitoa kichwani, hajatunga, hajakaa kutunga. Mzee, umejisikiaje kutoa shairi mbele ya mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora?
Mimi najisikia raha kwa sababu ni kuleta umoja na ushirikiano na mapenzi na mshikamano katika kazi na kuleta hamasa kwa wafanyakazi kufanya kazi zao na kujaliwa katika maslahi yao.
Sawa sawa. Naam, huyu ndo mzee wetu ambaye ametunga shairi pale pale alipokuwepo na kuzungumza kuhusu wafanyakazi, amewazungumzia kuhusu mshahara na mambo mengi sana. Mzee, nashukuru sana. Asante, asante sana.
Asante, asante. Shukrani.
Asante. Naam, mtazidi kukupa.
Circle Online TV, karibu yako, pata kilicho bora.
Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.